Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinatumai mko fiti huko nyumbani. Alhamdulillah. Leo kama unavyoona niko na Ustadh Ibrahim hapa, na mimi ningependa Ustadh leo atueleze kidogo kwamba sisi tushahifadhi swala vizuri, swala tumeiweka vizuri, na Allah anaruzuku watu ambao kwamba wanahifadhi swala, kwa sababu swala ni sababu ya watu kuruzukiwa na Mwenyezi Mungu kuwapatia riziki yake. Je, bado ni lazima sisi tuende tukafanye kazi ama imetosheleza tu tukisha swali tukae msikitini tumwombee Allah, tumtegemee Allah na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuturuzuku? Ustadh, hebu tuambie, je, ni lazima sisi tuende tukafanye kazi baada ya kwamba tushatawakal? Shukran Ibrahim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam. Baada ya watu wametekeleza swala na wanamtegemea Allah, tutaanza na maana ya tawakkul. Ibrahim, tawakkul ni kumtegemea Allah kisha kuchukua sababu, kama anavyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema lau kama nyinyi mngetawakal kwa Allah, haki ya kutawakal, angewaruzuku vile anaruzuku ndege, kwamba ndege asubuhi anatoka ana njaa, kisha jioni anarudi ameshiba. Meaning that kumtegemea Allah vile huyu ndege ambao kwamba Rasulullah ametupigia mfano ni kana kwamba nimemtegemea Allah, kisha baadaye ninatoka kutokana na ile kumtegemea yangu Allah, ninategemea Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuniruzuku. So maana ya kweli ya tawakkul ni mtu kumtegemea Allah kisha baadaye kuchukua sababu. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakuna mtu yeyote amekula chakula mzuri zaidi ya ile ameifanyia kazi kutokana na mikono yake. Na alikuwa mtume wa Allah Nabiyullahi Daud akifanya kazi, akikula kutokana na kazi ya mikono yake. Na from hapa ndo unapata maana kwamba vijana wakishapiga swala wamemtegemea Allah, ni kuamka mangware asubuhi kwenda kupiga mboka safi, na Allah subhanahu wa ta'ala kule katika kazi zao atakuwa ni mwenye kuwaruzuku. Na kinyume chake ni mtu kuwa mvivu na kuamua mimi nimemtegemea Allah kwa hivyo imetosha. La, wewe haujamtegemea Allah, umefanya kitu ulama wanaita tawakul, kwamba hiyo si tawakul, haujamtegemea Allah. Wewe kazi yako ni kutegemea na umeielewa tawakul kwa njia mbaya. Kwa hivyo nasaha yangu ni kwamba watu bado wametekeleza swala waende pia wafanye kazi, na Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia baraka na atakuwa ni mwenye kuwaruzuku. Naam. Masha Allah, tabarakallah. Ustadh, biidhnillah sisi tutapiga mboka safi insha Allah, na tutamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na tutachukua sababu, kwa sababu ustadh, kama vile ambavyo kwamba umetuambia na pia na vijana huku nje wamesikia kwamba tawakkul inakamilika wakati umemtegemea Allah kisha ukachukua na sababu. Shukran ustadh, barakallahu fikum nyote, until sato ingine. Shukran.